Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika dimba la CCM Kirumba ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Kagera Sugar dhidi ya Young Africa, ambapo kwa upande mwingine mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana kwa sababu timu hizo zimeweza kutupa moja ya mchezo mzuri sana kunako ligi kuu ya NBC. Kwa upande mwingine, katika kipindi cha kwanza dakika ya 18 klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kujipatia bao la kwanza kupitia kwa Clement Mzize akipokea krosi safi kutoka kwa Faisal Salum, na mchezaji huyu akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kuongoza, na kwa upande mwingine linakuwa ni goli lake la kwanza kunako ligi kuu ya NBC, mchezaji ambaye anachipukia kutokea timu B, na kocha Nabi akaweza kumuibua na siku ya leo akaweza kuscore goli mbele ya Kagera Sugar. Kwa upande mwingine mpira ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan tukishuhudia timu ya Kagera Sugar katika kipindi cha pili waliweza kurudi kivingine na kutandaza soka safi na kuianza kuisaka Yanga kunako goli lao, lakini katika dakika ya 70 Eric Mwijage aliweza kukosa mkwaju wa penati. Hii ni mara baada ya golikipa Djigui Diarra the screen protector kumdaka miguu mchezaji anaofahamika kwa jina la Hamisi Kiza Diego. Kwa hiyo Kagera Sugar akaweza kupata mkwaju wa penati na mkwaju huo ukapigwa na Eric Mwijage, lakini kwa upande mwingine Eric Mwijage